Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna ujumbe ambao nataka niulete kwenu. Amen. Ujumbe huu upo kwa ajili ya kujifunza na watu wengine wajifunze na wapate kuelewa. Amen. Ujumbe huu unatoka kwa ndugu yangu, shangazi yangu, na hahitaji kumtuma mtu kwake, nahitaji niende nimueleze, sawa. Na sikuwa na mpango wa kuleta hapa mahali hapa, sawa. Lakini Bwana akaniongoza kwamba niuweke mahali hapa ili na wengine wapate kujifunza. Amen. Ndio kusudi la kuleta ujumbe huu hapa kwako. Mimi kama mimi namwendea, kwa sababu ningemwendea usingefata kuelewa hichi ambacho ninachokuja kukuambia, sawa. Wale ambao nasemaga Mungu alikuwaga, anasema Mungu alikuwaga zamani, siku hizi hakuna Mungu. Manabii walikuwa zamani, siku hizi hakuna manabii. Hao ni watu waliopotoka, waliokufa kifikra, waliokufa kiroho, waliokufa kimawazo, sawa. Yaani tambua hivyo. Na mbinguni hawaendi, kwa sababu wewe unaishi kwa pumzi ya Mungu. Unasemaje kwamba Mungu wa roho za manabii kwamba alikuwa zamani? Unasemaje kwamba mambo hayo yalikuwaga ni zamani, siku hizi hayapo? Yalikuwa ni Waefeso, wa Galatia, sio sisi. Umekufa, umekufa kabisa. Amen. Mungu akusaidie. Kufa kiroho kupo. Upo unaishi, unaona mambo yako yanaenda, lakini kiroho umekufa. Huna vitu yote na shetani. Ndio maana unalala tu na relax. Unahubiri mambo mazuri mazuri, maneno laini laini. Amen. Tuachane na hayo. Wakati niko Morogoro, shangazi yangu aliyepo Morogoro, nilileta ule ujumbe ambao ni Bwana alinieleza. Nilipofika tu Bwana akaniambia, mwambie shangazi yako atubu, sawa, na watoto wako watubu. Watoto ni wadogo tu, sawa. Sasa basi mimi nikajua kwamba labda kwa sababu anauza pombe au kwa sababu hajaokoka, lakini Bwana akaniambia kwa sababu anaweka dawa nywele zake. Shazeeka, lakini anaweka nini ile black, sijui black, sijui anaweka kwenye kichwa chake asionekane ana mvi. Nilikwambia wale ambao wamenifuatia toka mwanzo, huo ujumbe nishawahi kuleta. Sasa kuna shangazi yangu mwingine yuko hapo Mbagala hapo, naye kuna ujumbe wake, naye alipaswa nimpelekee, sawa, ndani nimpelekee, nionane naye, nimwambie, nimweleze, sawa. Ujumbe wa Mungu hauhitaji kurembaremba, hauhitaji mbwembwe. Mungu anapoonya au anapokemea lazima uelezwe sawa sawa na neno la Mungu ili kukuokoa. Kukuambia uongo, kuogopa kueleza ukweli kama watu wanavyoogopa, wachungaji wanavyoogopa makanisani kuambia watu kwamba hichi ni dhambi, hichi ni dhambi, kwa sababu ya kutaka sadaka zao, watu wanapotea. Mungu amekupa ujumbe, ufikishe. Anataka kusikia au hataki kusikia, fikishe ujumbe wake. Wewe unakuwa umeshamaliza kazi yako. Unakumbuka nilikueleza yule mama ambaye aliletwa mfano. Yaani Bwana alinipa ujumbe, mwambie wanawake wote wanaojipodoa kujiremba hawataingia hapa. Akaniletea mfano wa jirani yangu, si ndio? Si alikuwepo na nilimuona, lakini niliogopa kumwambia. Lakini Bwana alinijia akaniambia, nenda umwambie kwamba alifanyika kama mfano kwa wanawake wa hivyo. Alafu na wewe utubu kwa nini kusema. Amen. Umeona sheria ya Mungu inavyoenda? Sawa. Kwa hiyo mambo ya kuogopana kibinadamu wakati tumepewa, labda kama sijapewa ujumbe. Kama sijapewa ujumbe siwezi nikasema, wala siwezi nikazungumza lolote. Sawa. Amen. Najua kuna watu wengi wana maswali kwamba Bwana, kuna fulani mbona hujamtaja, ni wa kweli au ni wa uongo? Naona kwenye comment, si ndio? Na wengine wanauliza kuhusu TB Joshua. Mimi naeleza ukweli kile ambacho kipo, kama sijaambiwa sijaambiwa. Amen. Ujumbe huu ukoje kwa huyu shangazi yangu? Na uleta kwako ujumbe huu ili upate kuelewa na upate kujifunza, wewe Mkristo na wewe mlokole, vitu gani ambavyo vitakufanya uende mbinguni na vitu gani ambavyo vitakufanya usiende mbinguni. Amen. Shangazi yangu yule ambaye nilikwambia Bwana aliponiita, aliposema nenda kaokoka, nikakataa, nikamwambia nitafutie mtu, afu nikaenda kwake akaniambia twende kanisani, si ndio? Ndio sasa kuna ujumbe wake huu hapa, naomba usikilize. Amen. Kwanza kikawaida, sawa, shangazi yangu ni mtu ambaye yuko busy na biashara zake. Yaani yeye siku anayopata yeye kwenda kanisani siku ya Jumapili. Hakuna siku ya kupumzika zaidi ya Jumapili. Hata akirudi anatoka saa 10 usiku, anarudi saa 4 usiku, yaani hakuna muda. Sawa? Haya, alafu kuna tabia ya kusema sema wengine. Sawa? Kusema sema wengine. Mimi naongea kama nabii hapa, siongei kama mtu baki. Sawa? Naongea kama mjumbe wa Mungu, na huu ni ujumbe wa Mungu naleta. Sawa? Sasa basi, ni mlokole ambaye yuko hivyo na ameokoka muda mrefu hata kabla yangu. Hiyo habari ya kumsema mtu vibaya, yani kuongea uongo kwa mtu. Ni heri kumsema mtu ambaye jamani, huyu mtu ni mlevi, analewa sana, kweli kile kitu anakifanya, kuliko kuongea kitu ambacho mtu hafanyi. Sawa, amen. Iko hapa ili ujifunze, sawa. Na nimeambiwa niilete hapa ili mjifunze. Yaani ninachokiongea hapa, nitakachokueleza, nitakavyokupa maana ujifunze. Amen. Amen. Sasa ilikuwa hivi. Nilikuwa nipo nyumbani kwake. Nyumba yake iko kwenye bonde ambalo yani bonde linaanza pale inapoanza bonde. Sasa niko kwa juu yake sasa. Nyumba ipo kushoto hapa. Alafu yeye yupo mbele yangu, amenipa mgongo, anasuka. Kuna mtu anamsuka. Nilikuwa na hii Biblia hii. Sawa. Kwa kitendo cha kuwepo mahali hapa nikachukia. Nikasema, Bwana umeleta kufanya nini? Hapana, haina maana yoyote, sio? Yaani hakuna maana hapa. Sawa. Yaani kwamba ile kwamba hata kama uamini, hata kama unaziaki, Mungu bado anakutaka. Sawa, na Mungu lazima akuonye kwa mambo yako unayotenda. Kwa hiyo hayo makwazo na mambo mengine yanaweza kusababisha mtumishi kibinadamu akakasirika, lakini Mungu anambia wewe fanya, hiyo ndio kazi yako. Amen. Sasa nikaondoka. Nilivyoondoka baadaye nikajikuta niko pale pale. Na hii Biblia yangu nikajikuta niko pale pale. Safari hii kulikuwa kuna watoto wanne. Wawili ni wajukuu, wajukuu wa shangazi yangu wawili wadogo. Kwa hiyo wale ndio niliwaona, wale watoto wakubwa nilikuwa sijaona, ila baadaye walionekana. Sawa. Wawili ni wale wajukuu ndio niliwaona pale, wa kiume na Wa kike. Huyu mdogo wa kiume alikuwa akakaa na karibu na bibi yake, yani kakaa karibu na shangazi yangu, alafu ananitazama. Akasema, akamwambia yule mwenzake, "Umemwona mjomba?" Umeona? Umemwona mjomba? Yani ameniona, afu anamwambia mwenzake. Mimi sikutilia tena maanani. Sasa safari hii kwenye Biblia kulikuwa kuna maembe haya hivi unavyoiona na zipu yake. Kulikuwa kuna maembe, nimeweka maembe makubwa tu nimeyafungia mawili. Na hapa kwenye mfuko wa shati, nilikuwa nimevaa shati jeupe. Mfuko wa shati kulikuwa nimeweka maembe tena mawili. Umeona? Sasa sikujali. Nilikuwa sijaelewa chochote, nikaondoka tena. Nilivyoondoka yule mdogo akanifuata, akanishika, akasema, "Unaenda wapi? Rudi." Umeona? Alikuwa wakati anaongea na mimi yuko na mwenzake, alafu watoto wale wawili ambao ni wakubwa na wenyewe walikuwepo, ila walikuwa hawaonekani vizuri. Sawa. Basi nilichokifanya, wale wakubwa nikawapa Biblia ikiwa na yale maembe mawili, wakaondoka. Nikarudi kukaa pale pale tena. Alafu yale maembe mawili nilikuwa nayo hapa kwenye mfuko wa shati nikawapa wale wadogo wawili. Baada ya muda nikatoka. Yani kabla sijatoka nikwambia hii nyumba hii imeisha. Yani nyumba ya shangazi yangu ni nyumba nzima ambayo iko vizuri tu, imeshaisha, iko vizuri. Lakini kwenye ulimwengu wa roho niliona ni kipagare, nyumba ambayo haijaisha wala haijaezekwa. Amen. Kwa hivyo baada ya muda nikatoka pale, nikaenda pale anaposuka. Kufika pale anaposuka, kwa mbele kule nilipoangalia kuna bonde kubwa sana. Yaani bonde kama la mto Msimbazi kubwa. Alafu kwenye ile bonde nikamkuta kuna fundi anajenga msingi chini ya ile bonde. Yaani amemwaga zege chini, alafu anajenga kwa tofali za kuchoma na simenti. Sawa. Huyo fundi alikuwa anajenga yuko hapa na ninamfahamu, ni mzee. Tunaendelea. Baada ya hapo nikamwambia yule fundi, nikamwambia yani ule msingi walivyoujenga walikuwa wameujenga kwa staili ya kwamba kwa sababu uko bondeni, maji yanatoka kujua na yanakuja chini bondeni kwenye ile korongo, kwenye ile bonde. Kwa wametengeneza zile njia za maji, ile wametengeneza msingi alafu wametengeneza vichochoro vya kupita maji. Sawa. Nikamwambiaje? Nikamwambia, mbona mmekosea? Kwa nini msinge jenga nguzo za tofali tupu? Sawa. Yaani mkazungusha tofali, boksi ya tofali, alafu mkaweka udongo ili ipawe imara. Maana yake maji yakija mengi lazima yatasomba. Hivi njia mlivyoweka vya kupitisha maji, pa kupita maji ni vidogo sana. Alafu na huu ukuta mnavyoujenga hauko imara. Lakini wakati namuelekeza vile, Roho akaniambia hapana, hiyo haifai. Nikamwambia, wazo likaja tena, nikamwambia kwa nini msimimine zege, mlivyomimina zege mkaweka tena zege, mkaweka na nondo, mkainua nguzo, sawa, kama daraja. Yaani mkainua nguzo kama daraja, alafu mkamwaga zege juu, kisha nyumba zikajengwa juu yake. Yaani hiyo nyumba mkajenga juu yake. Ili maji yanapita chini, yani sasa nyumba inakuwa kama daraja. Wakati nazungumza hayo, Roho akaniambia kujenga daraja ni gharama kubwa. Amen. Kujenga daraja ni gharama kubwa. Basi nikaangalia ng'ambo ya mto, lakini kwa mbele, kwa mbali sana, nikawa sioni chochote wala sielewi chochote. Nikamsikia mtu ananiambia njoo. Sitakwambia huyo mtu ni nani. Akaniambia njoo. Nikaenda. Yaani nilikuwa Sikanyagi hatua kama hatua kawaida, ilikuwa ni kama vile unaserereka tu, sawa, mpaka pale nilipofika pale. Kwanza nilipokuwa alivyosema njoo, nikaanza kuona sasa lile eneo jinsi lilivyo. Kawa naona kuna kama ukuta, alafu kuna mashine za zamani ambazo zimekufa, yani mashine za kutengeneza barabara, za ujenzi wa barabara, yani makatapila na nini, sawa. Basi nikazidi kusogea, nikazidi kuona vizuri. Nikafika mpaka pale, tukaanza kuzunguka sasa. Kuna ukuta mrefu sana, ukiangalia juu huoni mwisho. Alafu zile mashine, vijiko, skaveta, magreda, ambavyo vimechoka, rola za kushindilia ambazo zimeshachoka, mashine za ujenzi wa barabara zimeshachoka, ndo ziko pale zimetupwa kama scraper. Alafu kwa pembeni kulikuwa kuna mtu amesimama. Huyu mtu si mtu mzuri, sawa, alikuwa amesimama. Alafu kuangalia kote kumezunguka ukuta mrefu, na zile mashine zinaonekana zimetupwa kutoka ndani, zimeweka, yani hazifai, ziko zimesha hazifai, yani zimechakaa hazifai. Basi wakati naendelea kushangaa shangaa, nikaona injini moja kubwa sana. Injini, unajua injini ya gari eh? Sasa injini ya mashine kubwa sana. Nikasema, I say, mbona injini kubwa sana sijai kuiona? Yaani ile injini ni kubwa kama injini za nani, za majenereta, yale majenereta makubwa yanayoendesha magorofa. Sawa, watu walikuwa wanashajua. Nikasema, sasa ilikuwa ni zaidi. Nikasema, mbona injini kubwa sana, sijai kuona injini kama hii. Yule mtu akaniambia akasema, hii injini ya zamani, sawa, hii injini ya zamani, sasa hivi wameboresha. Kuna injini ndogo, kiinjini kidogo dogo tu, lakini kinaweza kufanya kazi kubwa, yani kasukuma mzigo mkubwa, kafanya kazi kubwa. Umeona? Basi tukawa tumeishia hapo. Umeona? Sasa baada ya kueleza hayo, nimekueleza juu ya huyu juu ya ujenzi wa nyumba na daraja. Sasa basi, hivi haya yote unaweza ukayaona tu, lakini Roho Mtakatifu Mungu anatusaidia kwa kutupa maana, sawa, ya kile ambacho anatuonyesha, kama alivyoona Farao alivyoota ng'ombe wakubwa na kula ng'ombe wadogo, hakuelewa maana yake, lakini Yusufu alimpa maana. Amen. Ndicho ambacho tunachokiona. Unaona vitu vingine kabisa, lakini vinakuwa na maana nyingine. Amen. Tunakuja kwa watoto. Wanaume wako watatu na wanawake wako watatu. Sawa. Mtu mzima mzee ambaye anajenga, kijana ambao niliwapa nilimpa Biblia na mwenzake, na yule mtoto mdogo kabisa. Na wanawake ni hivyo hivyo na penyewe, na mdogo kabisa. Sawa. Maana yake ujumbe unahusu watu wote kwa rika zote. Usikilize na uone, sawa, Mungu anavyotupenda na ujue ujumbe wa Mungu, kile ambacho watu wanahangaika nacho katika ulimwengu na kupotea. Amen. Tunakuja kwa watoto sasa. Hawa vijana, sawa, binamu zangu hawa, sawa, ambao nimewapa Biblia ikiwa na maembe ndani. Nimewapa neno la Mungu, sawa, nimewapa Biblia. Wao ni vijana watu wazima. Nimewapa Biblia, sio wazee, vijana watu wazima, sio wazee. Nimewapa Biblia. Wao Biblia inawahusu, wajifunze neno la Mungu, waachane na mambo ya kidunia, sawa. Watakapojifunza neno la Mungu watapata tunda la Roho, sawa, ambao ni haya maembe unayoyaona kutoka kwenye mti wa uzima. Amen. Ambao ni nini? Neno la Mungu hili hili.
Watoto nimewapa maembe niliyokuwa nimeweka mkono kwenye mfuko wa shati hapa kushoto. Hapo hapo alipokaa penye moyo, sawa, unapotoka upendo. Amen. Hili ni neno la Mungu. Haya matunda ni neno la Mungu la uzima ambalo Bwana amelitoa kwa upendo wake kuwaletea watoto wake, kuwapa watoto wake au watoto wadogo. Watoto wadogo hawa hawahitaji Biblia, hawakuhitaji Biblia, wanahitaji tunda la Roho, yani wanahitaji neno la Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe, tunda la Roho. Yani Mungu mwenyewe anawaongoza na kuwaelekeza sawa sawa na mapenzi yake. Sawa. Lakini watu wazima wakahitajika wasome neno la Mungu, wamjue Mungu. Lakini watoto wadogo Mungu ametoa upendo kwao kwa neno lake. Amen. Watu wazima wako bize, huyu anasuka, huyu anajenga, shangazi na huyu mzee wako bize. Hawa watu wazima hawahitaji neno la Mungu. Ni watu wazima wazee, wanahitaji maonyo. Wanachokifanya kitawaangusha. Ni watu wazima wanahitaji maonyo, kuonywa, acha hiki, acha hiki, mwendo huu sio mzuri, imeisha. Amen. Subiri nikueleze kitu hapa. Sawa. Umeelewa? Mtoto anahitaji kufundishwa neno la Mungu. Mtu mzima ameshakuwa mtu mzima, ameshakomaa, anahitaji kukemewa, anajua jema na baya. Biblia inasema Mathayo, nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Sikia, Luka anasema nendeni mkahubiri injili kwa kile kiumbe. Umeona tofauti? Nasema kila siku Biblia haijapingana. Huku inasema uzinzi, huku inasema uasherati. Vitu viwili tofauti. Huku inasema mganga, huku inasema mchawi, huku inasema mshirikina. Ni watu watatu tofauti. Sawa? Kitu kama ni kimoja itazungumza vile vile, kama ilisema ni uasherati na hapa itasema ni uasherati. Kama itasema uzinzi na hapa itasema uzinzi, ndio kimoja. Lakini kama huku imesema uzinzi, hapa inasema ni uasherati. Sawa? Hapa nasema uganga, hapa nasema ushirikina. Level tofauti. Amen. Kwa hiyo huku anasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Alafu huku anasema nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa. Sawa. Nendeni mkawafanye wanafunzi watoto kuwa wanafunzi wangu. Sasa basi, watoto wa Mungu ndio wanatakiwa wakawe wanafunzi wa Yesu, wamjue Yesu. Watoto wa Mungu wanatakiwa wafanywe kuwa wanafunzi wa Yesu, wa Kristo. Sawa? Kwa sababu watoto wa Mungu wako duniani, wameshachanganywa na dunia, wameshakutana mambo ya kidunia. Kwa hiyo inawapasa wafundishwe na mtu maneno ya Mungu, wapate mwelekeo wa kumtafuta Mungu na kumjua Mungu. Amen. Endeni mkahubiri kwa kila kiumbe. Hapo inazungumza twende tuhubiri kwa watu wote, watu wazima ambao hawahitajiki kuwa wanafunzi. Hawa tayari ni watu wazima, yani toka maisha yao yote hawajawahi kumjua Mungu. Sawa? Ni mataifa, si watoto wa Mungu. Hawa ni mataifa. Kwa toka mwanzo misingi yao hawajamjuaga Mungu. Kwa hiyo hawa si kuwafanya wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ukitaka wanafunzi wa Yesu utapoteza. Sawa?
Hawa ni kuwakemea, sawa, waache dhambi, waache uovu, kukemea dhambi yao. Umeona tofauti? Huyu akishakuwa mwanafunzi anatengenezwa taratibu, anakuwa anahubiriwa, anakuwa mwanafunzi zaidi, anaanza taratibu taratibu, anakuwa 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 anakuwa, anaacha dhambi, anaacha uovu, mwanafunzi wa Yesu, anatembea kwenye njia iliyo sahihi. Lakini huyu hatakiwi kuwa mwanafunzi, sawa. Huyu anatakiwa apewe neno la Mungu, sawa, akemewe dhambi yake, arekebisha njia zake. Amen. Akirekebisha hizo njia zake, anaweza akabaki kama alivyo. Kama ni wa mbinguni, wa mbinguni. Asiporekebisha basi. Lakini mwanafunzi anaweza akatoka naye akaenda kufundisha, naye akaenda kutafuta neno la, kwenda kufundisha neno la Mungu, kwenda kutafuta watoto wa Mungu waliopotea. Amen. Endeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ameokoka. Sawa. Ameokoka. Sio kwenda kufanyaje? Kufundisha. Kwa hiyo kuna mtu atakayehubiriwa imeisha. Kuna mtu anatakiwa afundishwe ili asaidie wengine. Na kuna mtu sio wa kufundishwa, ni kupewa neno zima zima. Yaani ni mtu mzima, hajawahi kumjuaga Mungu toka maisha yake yote. Pewa maneno magumu, wala sio maziwa. Amen. Kwa hiyo watoto na watu wazima. Hapa tumeona watu wa rika zote, wanawake na wanaume wa kila rika. Amen. Kwa hiyo ujumbe unawahusu wote. Ndio maana nakwambia kila kitu kinasimama kwenye maana. Amen. Amina. Niishie hapo. Mungu akubariki sana. Ujifunze sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Narudia tena, sikuhitaji kuleta hapa mimi kama mimi, kwa sababu namfahamu alipo, sawa. Na wala jambo si la kupiga simu, la kukutana uso kwa macho. Amen. Lakini Roho wa Mungu ameniambia, sawa, nenda uliweke, watu wajue, wajifunze. Amen. Mungu anasema na wewe. Je, unafahamu au unaelewa? Au umedanganywa sayansi kwamba ulimwengu wa roho waga haupo, ni vitu vya kufikirika tu. Wenye anasema mindset, ndoto ni vitu ambavyo havipo. Ndoto ni, nafikiri umenielewa, umesikia nilivyokueleza hapa. Hicho kitu ambacho yani Bwana alichonionyesha katika ulimwengu wa roho, maana hapo hiyo sio ndoto, sawa, bali hapo ni ulimwengu wa roho. Mpo katika ulimwengu wa roho. Mungu anakuonyesha kila kitu kwa uhalisia ili uende ufikishe ujumbe wake kwa watu wake. Amen. Umeona jinsi ilivyo? Kikawaida kama si mtu wa rohoni, si mbeba maono, unaweza ukasema ni ujinga, yani umeona kitu cha kijinga, sawa? Yani huwezi ukaelewa. Kwa sababu mtu wa Mungu unatembea na Mungu na unajua sauti ya Mungu na Mungu anavyofanya, sawa? Maana Mungu anaweza kukueleza jambo kwa sauti au kwa maono au kwa ndoto. Nishasema ndoto, umelala hapo kitandani kwako kisha unaona tukio, hiyo ndio ndoto. Na unajua kabisa kwamba hapa nimelala na niko naona kitu kingine, taarifa. Lakini ulimwengu wa roho unaishi wewe, yani unahusika, unatenda jambo, sio kwamba umelala. Hapana, sawa. Amen. Kwa hiyo ndoto na maono vitu vinapatikana huko kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwa namna gani? Kwa viwango. Kwa maana kwamba ndoto ni wakati ukiwa umelala, yani roho yako haijatoka nje ya mwili, umelala hapo, unapata taarifa. Sawa.
Lakini ulimwengu wa roho umetoka hapo sasa, roho inatembea au imekaa, unazungumza na watu wamekuja, unazungumza nao. Hivyo nilivyokuambia, unaweza ukakaza ukiwa hapo namna hiyo, hata mchawi katisha nje unaweza kumuona. Isipokuwa wewe tu ndo bado hujatoka, hujaenda unakohusika. Amen. Sasa basi angalia. Yaani hii si kwamba unaeti kwamba nimeota nilikuwepo. Yaani umeenda moja kwa moja, ni wazi. Yaani umeenda moja kwa moja. Tunakuja sasa kwa shangazi yangu. Shangazi yangu ni mlokole wa muda mrefu. Kama unanisikia basi itapendeza zaidi. Amen. Mlokole wa muda mrefu. Sasa basi kama nilivyokueleza mambo, mtu anaweza kuwa mlokole lakini bado ana mambo ya kidunia na nini, sawa. Wakati anaanza ulokole, shangazi yangu, wakati unaanza ulokole, wakati unaanza kumtumikia Mungu, ulianza kujenga nyumba yako mbinguni, sawa. Ulianza kujenga nyumba yako wapi? Kwenye ufalme wa Mungu. Lakini ulipoanza kuwa busy na shughuli zako, ukaanza kuwa unaongea vibaya kwa wengine bila kujua unaongea vibaya unamsema nani, sawa. Maana kuna watu wengine hawasemwagi vibaya, kujua unamsema vibaya nani, basi maana yake ulokole sasa kwako haupo tena. Yaani maana yake umekuwa busy mtu wa dunia, kuwa busy na dunia, kuwa busy na maisha, umeshindwa sasa kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Kilichopo sasa mbinguni, nyumba yako imesimama. Mbinguni nyumba yako imekuwa gofu. Nyumba yako haijaisha iliyoko mbinguni. Na uko busy sana. Na hapa katika ulimwengu wa roho ninaona unasuka. Yaani kuna mtu anakusuka. Na yani mimi nipo hapa, nimekaa hapa, nyumba ipo hapa, wewe uko mbele yangu umenipa mgongo. Yaani maana yake mambo ya mbingu, mambo ya Mungu sasa hivi umeyapa mgongo. Hauko tena na mambo ya mbingu, na ndio maana nyumba yako hii ni pagare, haijaisha. Kutoka kwenye ufalme wa Mungu, kutoka mbinguni. Na umeshaipa mgongo nini? Umeshaupa mgongo ufalme wa Mungu. Sasa basi kilichopo hapa, sawa, huko unakoangalia ndiko kule unakoangalia bondeni kwa ule fundi anayejenga ule ukuta bondeni, sawa. Na wewe unaangalia huko huko, manake na wewe unaelekea huko huko unakokwenda, unaenda huko unakokwenda, huko ndiko unakoelekea. Umeshaachana na Mungu, sasa uko kidunia zaidi, uko busy na maisha ya kidunia zaidi, kutokana na mambo ya kidunia na kuzidi kuelekea kwenye ulimwengu, naye anakwenda huko. Ataacha nyumba ya mbinguni ya kumjenga mbinguni, kufuata Mungu, kumtegemea Mungu na neno lake. Sasa yuko busy na ulimwengu na anakwenda kujenga nyumba yake bondeni. Yaani anajenga nyumba duniani sasa, maana yake mbinguni hana tena. Amen. Huyu mzee unayemuona ni mzee ambaye alikuwa anajenga, yuko hapa na namfahamu, lakini siwezi kumfuata kwa sababu ni mtu ambaye hajaokoka na hawezi kuelewa utakachomwambia, sawa. Lakini nimeshajua kwamba Mungu ameshampa ujumbe wake. Yaani mtu, shangazi yangu huko Dar es Salaam, sawa, niko kwa shangazi yangu Dar es Salaam, lakini baadaye nakuja kukutana na huyu, nakutana tena na huyu mzee ambaye yupo hapa. Maana yake ujumbe unamuhusu na yeye kwa nafasi yake, sawa. Sasa tuone hapa, huyu mzee ujumbe wote umechanganyikana, lakini na mzee naye ana kwake, alafu unabeba kwa pamoja. Mzee ameshazeeka, sawa, lakini katika uzee wake wote na maisha yake yote anashughulika na mambo ya kidunia, sawa, ambayo hawezi kumsaidia. Yaani yeye anajenga nyumba kwenye bondeni, sawa, katika maisha yake yote. Baada ya kuangalia kujenga nyumba mbinguni, yeye anajenga nyumba wapi? Bondeni, sawa, duniani, anahangaika na dunia. Ni sawa sana kujenga nyumba wapi? Bondeni. Anasema mtu, yani Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba wapi? Juu ya mwamba, sawa. Na mpumbavu akajenga Bondeni. Sawa, maji akaja akaisomba. Umeona? Umeelewa maana yake? Sasa basi, yale maneno ambayo nilikuwa namueleza yule mzee, sawa, la kwanza ikaonekana haifai, lakini ile nimueleza ikaonekana ni gharama, kumwambia uweke mjenge daraja juu. Roho akasema kujenga daraja ni gharama, si ndio? Maana yake anatakiwa, sawa, ajenge, aweke nguzo ili ajenge daraja juu, si ndio? Umeelewa? Yaani aweke nguzo kupanda juu, sawa. Atengeneze yeye nguzo na Mungu, sawa, ili aweze kufika kwenye ufalme wa Mungu, ili nyumba yake aijenge mbinguni, sawa, katika ufalme wa Mungu. Yaani maana yake sasa, na anaambiwa aweke kwanza daraja, afu kisha atajenga nyumba juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aweke nguzo, alafu ajenge daraja, alafu ndo ajenge nyumba yake juu, ili mafuriko akija asimpate. Umeelewa? Umeona hicho kitu? Kwa hiyo tayari kwamba amtegemee Mungu, amtumainie Mungu, sawa, ajenge msingi na Mungu, ajenge nguzo imara na Mungu, sawa, kisha akae kwenye neno la Mungu, sawa, ambapo ndio daraja sasa. Akae kwenye neno la Mungu, sawa. Hapo akisha kaa kwenye neno la Mungu ambapo ndio daraja sasa, ndipo ajenge nyumba yake. Yaani akishakaa na Mungu, akashika neno la Mungu, ndio ataijenga nyumba yake juu mbinguni pasipo kuharibika. Amen. Umeelewa? Umeelewa? Lakini mpaka sasa maisha yake yote ni ubatili mtupu. Amen. Hichi kilichopo kwake hapa kwenye hizi mashine, sawa, naomba ndio utajua kwamba kila kitu kina maana, sawa. Nilikwambia yale maono ya Sekenke, Bwana alinionyesha maroli yakipandisha mlima, si ndio? Akaniambia hawa ni watu, sio maroli, na hii mizigo ya maroli ni mizigo ya dhambi ya watu. Umeona? Anafanya yeye anavyopenda na anakuonyesha yeye anavyopenda na kuelekeza, sawa. Sasa hizi mashine za barabara, hawa ni watumishi wa Mungu, sawa. Unajua mashine za barabara, kwa nini hapa kunaonyesha magari akaonyesha hizi mashine za barabara? Kwa sababu mashine za barabara ndio zinafanya kazi ya ujenzi wa barabara, watu wapite, watu watembee. Umeelewa? Yaani zinavunja msitu na kutengeneza njia. Mashine hizo, sawa, zimetupwa nje ya ukuta mkubwa. Umeona? Angalia hizi mashine sio magari. Magari ni kuambia watu. Hizi mashine ni watumishi wa Mungu, sawa? Watumishi wa Mungu ambao kazi yao ni kutengeneza njia ya watu kuenda mbinguni, njia ya watu kuifikia mbingu, ambao wametupwa nje ya ufalme wa Mungu. Na kuna mtu alikuwa amesimama pembeni, nimeshakwambia sio mtu mzuri, ni pepo. Alikuwa amesimama pale pembeni, lakini ukitazama unaona ni mtu. Sawa. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao wametupwa nje ya ufalme wa Mungu. Yaani huwezi kuingia. Yaani umeshachakaa, umeoza, hufai tena. Wewe ni scraper. Wewe ni takataka. Umetupwa nje. Kwa nini? Kwa sababu umekufa kiroho, umeisha, umeoza. Amen. Umeona? Watumishi wa Mungu kazi yao ni kutengeneza njia ya watu ili waone ufalme wa Mungu, ili wafike mbinguni. Injini ndiyo sheria iliyokuwa ikiwaongoza hawa watumishi wa Mungu. Ile injini, unaona injini ya gari ndio inaendesha gari, ndio roho ya gari, sawa. Kwa hiyo injini ndio sheria ambayo walikuwa wanasimamia watu, sawa.
Kwa zamani walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana kumtafuta Mungu na kumkaribia Mungu na kufika kwa Mungu. Watu walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana, hata Mungu akaamua awarehemu, anawarehemu kwa sababu walikuwa wanafuata sheria, sio imani, yani vitu vya kuonekana kwa macho. Lakini anakuambia sasa imeboreshwa. Haijaondolewa, anasema imeboreshwa kutoka kwenye injini kubwa na kainjini kadogodogo. Haka injini kadogodogo ndio nini? Ndio sheria au imani, sawa? Yani kutoka kwenye ile sheria sasa ikatengenezwa, ikaja imani. Yesu akaja na imani, tuishi kwa imani, akatuwekea hiyo. Ukiwa na imani, imani ni kitu kidogo sana ukitazama kwa kawaida, lakini kinafanya kazi nzito na kubwa, sawa? Anakuambia hata ukiwa na imani chembe ya haradani, ukiambia ng'oka ukaende ukatupe baharini, unang'oka. Ukiwa na imani ukaomba, unavunja ngome za giza. Anasema mtu wangu hataishi kwa mkate, bali kwa neno langu. Msisumbukie mtakula nini, mtavaa nini. Sumbukeni neno la Mungu, maana yeye anajua haja zenu. Mtu wangu hataishi kwa mkate, ataishi kwa imani. Yaani ukiwa na imani unaweza ukaishi bila kula na ukawa uko vizuri kabisa. Unaishi kwa neno la Mungu. Unaishi kwa nini? Kwa neno la Mungu, sio kwa ugali na dagaa, kwa ugali na nyama. Yaani mwili unaishi kwa neno la Mungu. Amen. Yote kwa Mungu anawezekana, hakuna kinachoshindikana. Yesu alikaa siku 40, alifunga siku 40 ili kuonyesha wewe mwanadamu kwamba inawezekana bila kula mchana wala usiku. Kwa imani yote yanawezekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliongea na Mungu mlimani siku 40. Yesu akafunga siku 40. Amen. Ni wapi? Ni huko kwa mlimani. Umeona? Umeona? Kwa hiyo ni kwa watu wote. Watu wote inawahusu. Wote mnahusika. Ujifunze, ujifunze. Kama tutatengeneza vitabu au tutafungua darasa kwa ajili ya mambo kama haya, tutafanya. Lakini kuwa makini sana unachosikia na ujifunze na ufuatilie, usisahau. Na Mungu anawataka watu wanaojali na kumsikia na kumsikiliza. Mungu husema na mtu mara moja, naam, hata mara ya pili, hajakuwa mtu ajali asikii katika ndoto, katika maono yamjiapo mwanadamu anapolala usingizi mzito. Sawa. Maono yanapatikana wapi? Katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa unasema na wewe usikii, usikii, usikii mpaka unaangamia. Kwa hiyo hakuna cha kudharau. Sayansi nakwambia ni mambo ambayo hayapo, vitu ambavyo havipo. Ulimwengu wa roho ni kuna maisha ambayo mtu alikufa akaishi tena. Yaani si niwasaidieje Mungu wangu. Yaani kuna watu kabisa, yaani anapokuwa kwenye ulimwengu wa roho kiprofessional, yani kiprofesa, kidiploma, kidigrii, kisayansi, inamwambia kwamba ulizaliwa, yani ulizaliwa mara ya kwanza umekufa, kwa umezaliwa tena. Kuzimu haipo sasa hapo. Kuzimu haipo. Ulikufa ukazaliwa tena, kuzimu haipo. Yaani kwamba wakati mwingine najikuta niko sehemu fulani bwana. Najikuta kwamba nilikuwa nafanyaga hivi bwana. Si nilikuwa nafanyaga hivi bwana. Yaani nikaja kugundua kwamba nilikufa. Ya kwamba nikaja kugundua kwamba zamani nilikuwa ninaishi, yaani niliishi za kipindi cha nyuma, nilishawahi kuishi.
Sasa nimekufa nimezaliwa tena sasa hivi. Huo ni ujinga na mawazo ya kipuuzi hayo. Unaishi kwenye ulimwengu wa roho, unasema eti kwamba unaishi kwenye maisha, yaani kwamba unachokiona kwamba eti ni maisha ambayo yalipita. Sasa hivi wewe ni mwingine, ni wewe huyo, ila roho yako unaweza ukawa hapa, uko hapa Dar es Salaam, uko Arusha, roho yako inaenda Songea, roho yako inaenda Kenya, roho yako inaenda wapi? Kwa hiyo kuna uhalisia, lazima tu matokeo yatakuja katika yale yale ambayo ulikuwa unayashughulikia. Sawa? Kuna shughuli za kiroho nyingi sana zinafanyika. Sasa wewe katika shughuli hizo, sasa unakuta mtu wewe upo hapa, lakini rohoni unaenda kufanya kazi, sawa, ya kusafirisha misukule, Au unaenda kufuga mifugo ya watu, au unaenda kufanya kazi kuzimu viwandani. Silikwambia pale Singida pale Misigiri kuna kuzimu pale, kuna mlima ule wanafuta wanafanya kazi za viwandani. Na nakwambia kasi kuzimu kuna baskeli, kuna magari yapo, kuna ruti zipo, si ndio? Sasa wewe roho yako ipo huko unafanya shughuli huko, unasema zamani nilikuwaga dereva nani wa bodaboda, au zamani nilikuwaga dereva wa daladala mimi zamani. Hapo na hapo uko dukani unafanya biashara zako, lakini usiku anakubeba anaenda kupigisha ruti kuzimu, ndio kuingilisha magari ya wachawi. Alafu unasema zamani nilikuwaga dereva. Au nitakuja nitapata kazi ya kuendesha gari. Kinachofanyika muda huo ni muda huo huo. Amen. Ni muda huo huo. Omba Mungu. Lolote unaloliona si kwamba ilikuwa ni zamani, ndio limefia, lipo linaishi na wewe. Pambana nalo kwa maombi, omba. Ikiwa ni jema, shukuru Mungu. Ikiwa ni baya, piga. Nakwambia hivi tena, unapopiga tena Mungu anapokuonyesha, sawa. Kama ulishindwa kuombea rohoni, ukaamka asubuhi, piga hapo hapo ulipoona, hivyo hivyo sawa sawa na ulivyoonyeshwa. Ushindi uko wazi. Lakini ukidharau, madhara yatakukuta. Amen. Mungu awabariki sana, mwe siku njema. Amina.